Niseme kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kupitia mfuko wa uwezeshaji wananchi kiuchumi ameendelea kujipanga kuhakikisha kwamba tunawapa fursa vijana wetu mbalimbali za kupata mikopo ya fedha taslim au ya vifaa ili kuendeleza. Nikwambieni, msijione kwamba kwa kuwa mmeingia kwenye programu hii labda programu ile kule hamtobahatika. Nataka nikwambieni, juzi tumekwenda tena kwa Mheshimiwa Rais kumwelezea kwamba bado kuna vijana wengi ambao tunawaongoza sisi wizara hawajapata fursa, na Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo, na nataka nikwambieni, jana mkurugenzi wa uwezeshaji ndugu Juma Burhani ameshanipigia na Shaibu nimeshampa maelekezo ya kuhakikisha vijana wenye vikundi vyote wapewe fedha kwa ajili ya kufanya. Tutakapokwenda na project hii tukionyesha mfano mzuri, mtatupa nguvu ya kusema hey, katika vikundi vya kuendelea navyo ni hawa vijana waliothubutu kuiona pesa lakini wakastahimili wakaiacha kwenye kibubu wakaenda, waongezeni pesa wafanye biashara mbalimbali. Kwa hiyo mnaweza baadaye mkaja mkatanua wigo, mkakopeshana vitu, sabuni, unga, sukari, lakini tukafungua maduka na tukaita kabisa maduka ya ushirika ya vijana, into bracket kijana nahodha, ikawa ni alama ambayo inaendelea na kuendelea. Hayo yanawezekana, na sisi wizara tutahakikisha tunasimamia ili zile ajira za 300,000 zilizotamkwa kwenye ilani ziweze kuonekana kwa vitendo, kwa sababu tunaposema ajira 300,000 sio kwamba kila mmoja atapata kwenye vikosi, ataajiriwa sijui ofisini, kwenye meza. Hata ile kitendo cha kuwa na kikundi strong ambacho kinazalisha kweli kweli, tunapata tija sisi wenyewe wa ndani ya kikundi, wanapata tija wa nje kama ni maclient wetu. Hiyo itakuwa ni hatua moja kubwa sana. Nataka nikwambieni, asilimia 99 ya vijana wa Kizanzibari tukiweza kuhamasishana kuwa na vikundi vya namna kama hii, huo ni ukombozi mkubwa wa kiuchumi kwa vijana. Kwa hiyo nakuombeni sana sana sana, hivi vikundi tuanze vizuri na tutakushikeni mkono, tuhakikishe haviyumbi, vinaendelea vizuri. Kwa kumalizia, nichukue nafasi hii kukushukuru tena dada Tulia kwa uthubutu huu. Najua kazi hii sio nyepesi sana, lakini bado umekuwa na nia ya kuwasaidia vijana. Lakini vile vile nakushukuru sana sana mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya vijana, ndugu yangu kaka yangu Shaibu, kwa kuhakikisha unashirikiana na program hii ili kuwawezesha vijana. Lakini nawashukuru tena na tena vijana wetu wote ambao umebahatika kuingia kwenye mradi huu, na niseme kwamba wapeni moyo vijana wenzenu ambao hawajabahatika kuingia kwamba zamu yao inakuja na watabahatika, watapata fursa hii. Vile vile niseme kwamba tumshukuru na tumpongeze Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa azma yake ya kuhakikisha na yeye anafanya kila jitihada ya kuwasaidia vijana. Kwa hivyo sisi wasaidizi wake wa chini tunaendelea kujipanga vizuri kuhakikisha kabla ya 2025 asilimia 70 ya vijana wa Zanzibar iwe imefikiwa kiuwezeshaji ili vijana waweze kujiendeleza.
Naomba nitoe shukurani kwa wizara kwa ushirikiano na shukurani kwa waelimishaji rika. Lengo sasa, labda niseme kwa ufupi sana, ameshasema afisa vijana kwamba lengo la kuleta hivi visanduku, kwanza lengo la kutengeneza hili vikundi vya kuweka na kukopa ni kujenga heshima na nidhamu ya kuweka fedha kwa vijana. Na kama tunaweka nidhamu ya fedha, manake kwa kutumia hivi visanduku hii nidhamu itaongezeka, manake vijana kwanza watakuwa na uhakika hela yao haitopotea, hakuna mtu atakayeenda kuiba pesa yao kwa sababu imehifadhiwa. Na kama alivyosema afisa vijana kwamba hii itakuwa na kufuli tatu hivi visanduku, manake ni kwamba sio mtu mmoja tu atakuwa anaweza kufungua na kuchukua, manake watakuwa watu watatu, anafungua mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Manake ili ile pesa itoke, manake lazima kuwe kuna watu watatu ambao wameaminika kwenye kile kikundi kuweza kutoa hiyo pesa. Kwa hiyo hii itawajengea pia imani vijana kwamba pesa yetu haiwezi kupotea kwa sababu hakuna mtu mmoja atakayechukua hii pesa. Na kitu kingine ambacho mimi naomba nitoe pia shukurani ni kwamba kwa vikundi hivi sasa hivi visanduku tumeweza kuvileta kwa vikundi vyote 137 ambao vimeundwa Unguja na Pemba. Kwa hiyo Kama alivyosema afisa habari katika taarifa yake iliyopita kwamba tunatarajia kwamba viwe na vikundi, kuwe kuna vikundi 300 vitakavyoundwa hapa Zanzibar, maana yake Unguja na Pemba. Hivyo kila kikundi kitapata hivi visanduku. Ushauri wangu na ombi langu, najua kulikuwa kuna kiasi fulani kuna kulegalega kidogo kwa hawa waelimishaji rika wetu na vijana wetu ambao wanatusaidia kuunda vikundi, kwamba ningependa niombe kwamba wazidi kupata nguvu zaidi ya kuunda vikundi kwa wingi, na tumewawekea kwamba tumetoa kama zawadi, tumesema kwamba iwapo kutakuwa hawa waelimishaji rika wakishirikiana na maafisa habari, maafisa vijana kwenye wilaya zao, wakaweza kila elimishaji rika mmoja akaweza kuunda zaidi ya vikundi 20 mpaka mwezi Juni. Mheshimiwa Waziri, mimi nitaomba nije kutoa hapa kwa kila aliyefikisha huko tutoe zawadi na kumpatia zawadi kwa kazi kubwa kuunda hivyo vikundi.
Zawadi oye!
Na mimi natoa ahadi hii mbele yako kuhakikisha kwamba, na nitakuomba tena wewe ndio uwe uje kutusaidia hapa kutoa zawadi kwa yule mwelimishaji rika ambaye ameweza kufikia vikundi hivyo.
Mheshimiwa Waziri, nichukue fursa hii kukushukuru binafsi Mheshimiwa Waziri, kwanza kuwa nasi siku hii ya leo. Najua kwamba majukumu mengi sana umezongwa tangu jana leo, lakini pamoja na yote ukasema nitabana bana alimbadi hili swala tuliweze kulifanikisha. Lakini pili, tukushukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuendelea kutusimamia, kutuongoza na kuweza kutupa ushauri kila wakati. Na moja katika eneo ambalo unalisimamia sana sana sana, na Dr. Tulia anakiri kutokana na ule ukaribu wetu, basi kutokana na jitihada zako za usimamizi unaotupatia katika mradi huu wa Kijana Nahodha. Na unasema unaendeleaje huko, inakuwaje, tunafanya nini? Kwa katika swala kubwa ambalo unatuuliza ni swala la Kijana Nahodha. Lakini pale unapotuuliza Mheshimiwa Waziri, si kama linaishia pale pale tu, na sisi tunakuwa tunawabana wenzetu hao. Moja katika wazo ambao Mheshimiwa Waziri ulitoa, tukasema kwamba tunatakiwa tuwe na usimamizi wa karibu wa mradi huu, na swala lile tumeweza kuliwasilisha, na hivi sasa Mheshimiwa Waziri nikutambulishe kwamba tuna kamati maalum ambayo inasimamia mradi huu kwa upande wa Zanzibar, ambayo kamati hiyo mwenyekiti ni wizara yetu, sisi ndio mwenyekiti wa kamati hiyo, na inashirikisha wizara zote, na kila kota tunapokea taarifa juu ya utekelezaji wa mradi huu pamoja na mambo mengine yanavyoendelea pamoja na mipango. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba maagizo yako tunakuwa tunayafanyia kazi juu ya yale ambayo unatupa katika mradi huu. Mheshimiwa Waziri, hili pia kama unavyokumbuka kwamba hivi karibuni tumezindua sera ya maendeleo ya vijana, na hili nafikiria imekuja wakati mzuri kwa ni miongoni mwa utekelezaji wa sera ya maendeleo ya vijana. Tamko la tatu la sera ya maendeleo ya vijana linazungumzia kwamba tutatengeneza mazingira na mipango itakayosaidia vijana kujiajiri na kuajiriwa. Kwa hivyo hapa ni faraja iliyoje kwamba sera yetu inatekelezwa kwa vitendo, na wewe ndio msimamizi wa sera. Kwa unatumai unafarajika kuona kwamba umeandaa sera, lakini sera haijabakia kwenye shelfu, lakini kuna watendaji wanaisimamia katika utekelezaji huo.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.